Let's go. This is your radio. Your station. Your online radio. The new online radio that makes you happy.
On this radio, hotter, hotter than that thing, that thing. Hello. Hey, niko excited. We are back. Season 9 episode 6 inapigwa kupigwa. Iweze kiweza. Nilisema tukifika episode 10, tukishamaliza episode 10 tutaanza kucount 101. Isonge kisonga utantoa roho. The song playing in the background right now ni one of my favorite songs ever. Hii ni song ya Darasa inaitwa Utantoa Roho. I've said one thing about this song. It was never released officially. Ati yo, acha nisiseme kitu nilikuwa nataka kusema, but either way, welcome to the pod. The reason why mziki haichezangi sana for people who are asking, yeah, ni because tuna upload the pod on Spotify, Audiomack na YouTube, na hizo ziko na very crazy policy when it comes to copyright ya music. So unapataga unaweza eka waingize mtaro the pod. For Spotify na Audiomack wanaichuja. For YouTube at least wanakupatia option ya kumute ama kuclaim, but for Audiomack wakipata two claims inaendaga ikienda. So that is the reason why we don't play music for long. Wewe utaniua, utantoa roho. Either way, tuanze pod vile inafaa. I'm so excited, you guys. Kama kawa, they call me VDJ Kevo Pondis, aka ule boy Dr. Wisdom, aka ule boy madhako alikuwa against. This is your number one radio station, that is Pondis Radio. Kama kawa, it's hotter than that thing. Tunaipiga vile inafaa. And you know what, you guys, iweze mno tena sana. Tuko live direct and exclusively on our main studios. We are back. Iweze tena sana, you guys. Just a quick one, make sure umetufollow on Audiomack, Spotify and Patreon na AfriPods at PondisPodcast. Pale YouTube, subscribe to our channel at Pondis Hub TV. Iweze mno tena sana. You know how we do these things, ndio? You guys, sinianze ikitu straight away. Manze, solo kumongarization tunaipiga vile inafaa. So let's dive straight to the convo. Hello. Take you guys, I need you people to gonga be serious this year.
Oh my God.
Mtapata kijana ako Roysambu.
Anasema ni Spotify.
Welcome to PondisPodcast.
Oh my God.
Ngoja kidogo.
You guys, we are on Spotify and on Audiomack.
My point is you can't love someone in seconds.
Mi nitakupiga hug, you guy. We sit, we eat, or whatever, we have a good time.
This is PondisPodcast, where we give you nothing but the truth.
Are you looking for a platform to advertise your business or service? As one of the fastest growing podcasts around, we don't just run ads. We spread your gospel. We are looking for brands to grow with us, walk the journey with us, and reach an audience that is actually listening. To advertise your products, business, or services on this platform at an insanely friendly price, call or WhatsApp +254 103 006 263. At Pondis Media, we are committed because you deserve the best. All right, we are back. Iweze mno tena sana. Where are we at? Yo, hey, kuna vitu mingi zina happening hapa manze, with my producer on the background. Hii amwezi jua what is going on, but either way we are on, we are here. Iweze mno tena sana, you guys. Hey, so story ya leo, kwanza mkae vizuri, hebu keti chini, vuta kiti pale, chukua kikombe cha maji ama chai ama juice, whatever suits you manze, ukae chini usikize manze. Hii kwanza inafuata uchukue popcorn. If you're listening to this mbele ya watu, vaa earphone. Are we ready? Yo, tuanze. This is PondisPodcast Season 9, sorry for that, Season 9 episode 6. Tunaipeleka mno tena sana. Nadhani by kesho tutakuwa tumemalizana na season 9, if all goes well according to our time frame. But either way tuipige vile inafaa, you guys. Tena mno, iweze tena sana, si ndio? So you guys, story ya leo hata nianzie mahali, alafu mtapata title baadaye baadaye. Nataka nianzie mahali later on kidogo. Wacha nianze na story mahali ilikuwa inafaa. So our main character of the story today ni kijana mali safi, kijana hata tumuite Stano. So Stano ni firstborn in a family of three. Ni kijana mdogo as we speak right now, ni kijana ako around 20 years. So Stano, they have lived in Nairobi for actually all his life. So all his life wamekaa Nairobi. To be specific, wapi exactly in Nairobi? Mahali panaitwa Ruaraka. You guys, mko na mimi? Perfecto. So Stano ako na other siblings wawili wadogo. So siblings wake acha tuachane naye. So we have his father na tuko na mamake. So they were married actually, but vile Stano alifika pale class 7 or 8, the normal 8-4-4 system, budake na madhake wakasplit. So unajua vile ndoa tu ingia mtaro. So ikabidi buda amesepa, but he was part of their lives actually. Buda alikuwa responsible deadly, alikuwa na cater for all their needs, whatever they needed, the father was present. So hatuwezi sema budake hakukuwa, he was very present. Alikuwa na anamakinika, when kitu ikihitajika, fees, rent, he was sorting that. But vile ndoa iliingia mtaro, yeye akaenda kujikaisha, but hizi stories zingine zote alikuwa na sort. So once in a while the father would visit or they would visit him at his place. So ikakuwa normal. And the kids, when they grow older, they tend to understand manze marriages pia hazikuwa meant to work as others were meant to. Yo, so the kids walielewa hii arrangement, walielewa ni aje mom na dad, ndoa yao imeingia mtaro, but they are still our parents, so iweze mno tena sana, you guys. So let me take you straight to our story. So to cut the whole long story short, kijana wetu Stano akamaliza pale primary school, akaingia secondary school, akamaliza secondary school. Na kijana pale academic hakukuwa mbaya. Stano alikuwa tu kijana, pale academics, ni kijana ana perform. So akaperform, you guys. And guess what? Kijana akaitwa pale Kenyatta University, the Kenyatta University. Wapi makofi ya KU? Yo, na nimepiga story ya KU mara kadhaa hapa. Nimepiga story ya KU mara kadhaa hapa. So allow me to take this call kidogo tu, watu wangu wa pod, alafu tuendelee tuzidi vile inafaa. Kidogo tu. Pole Fidat, pole Fidat. Yo, poleni sana, hii lazima ningeshika. Ni one of someone that tulikuwa na shughuli naye biashara very important. Nilisema the best thing about ipod itakuwa as raw and as authentic as possible. So you guys, let's dive straight to our conversation of the day. So perfecto. Kijana akapita akapata grade legit, akaenda pale KU. So kwao ni Ruaraka, so inamaanisha na KU si mbali sana, but for his own freedom and his own benefits na concentration, wakaongea na budake akamwambia ni aje, si mimi, hakuna haja nikuwa naenda nikirudi home direct, hiyo stress yote sipendi. So organize tu nikombolee my own house somewhere huku. Na budake akasema why not. So Stano right now is in campus. Let me tell you bits about Stano. Stano ni kijana ambaye ni feminine kiasi in nature. Ni kijana ambaye ni for lack of a better word, ni femboy. Na kama kawa, this is not a stereotype, he's a queer, a power bottom vile inafaa. So vile ameingia campus akapatana na clique of friends. And Stano met his best friend, mtu ambaye walipatana campus and they clicked and they became friends. And they decided, you know what, we will tuta co-host, tutakaa pamoja, tutakuwa roommates. Yo, so kwa ile hao yenye budake alikuwa analipa rent, the other roommate came. Yo, so waka split bill. So Stano akaambia budake ni aje, I'm living with a friend, so yeye atakuwa ameagree atakuwa anatoa half na si tutoe half. Budake akamwambia it's okay. Yo, so ladies and gentlemen, iweze mno tena sana. So beshte ya Stano tumuite nani? Kijana, okay, both ni mali safi. So beshte, ni beste ama ni beshte, whatever suits you.
So beshte ya Stano, acha tumuite, tumpate jina gani? Tumuite oh, my producer is giving me a name of our friend. I will not use that. I will use, rather I opt to use something else. Acha tumuite yo producer Jawambo. Will not use jina za mabeshte yetu for the purposes of the story. So who is giving me a name? So acha producer, give me another name. Give me another name. We go through that name. So anaitwa James Perfecto. So beshte Stano ni kijana anaitwa James. James ni kijana very handsome, kijana mali safi, kijana classy, exquisite, and also a femboy, and also queer for this particular matter. So pale campus unajua these power bottoms wanakuwaga miraz to deadly. Okay, not all, but for Jemo alikuwa miraz deadly. Alikuwa anapeana kupeana. Nikisema kupeana kupeana, you know, ilikuwa ina komongo yake yote. You guys, so wako pale KU wanapiga shughuli moja safi nini nini. And fast forward the story, they were so close design. Yani umeiona ukikaa na roommate for quite some time, mmemaliza mwaka pamoja, mmeingia second year, you are still with them. Yo, inamaanisha you people are close, eh? Mko close deadly. Tuko pamoja? Hello. Hello, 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 hello. Okay, let me get straight to the story. There's some disruption hapa, sitaiangalia tena. Yo, so acha tusukume injili vile inafahamu. You guys, Jemo, they used to do some hangouts na Stano, wanaenda club hunting, saa zingine they cross dress, wanaenda these clubs in Nairobi, wanaingia pale Kovo, wanaingia Banos, wanazunguka Al Capone, wanazunguka hizo club zote. So each weekend walikuwa wanaendaga, they decided each weekend itakuwa ya kupiga umalaya yao yote. So each weekend walikuwa wanaingia kwa certain club, they cross dress, they look nice. You know, in Nairobi, for a person listening to us, in Nairobi cross dressing is a thing. Yo, it's a thing. Uko ati hakunanga two ways about it. You know, it's a thing too. Hata ukienda club upate boy ame cross dress ama event, yo, it's normal. Unless uko mashinani, uko mashambani, ndio kidogo kidogo people will feel some type of way about it. Yo, so each weekend walikuwa wanaendaga form. Ladies and gentlemen, these two boys, they are so close. Ni mabesties hiyo design. So Jemo akaonekaniwa, Jemo akapata mbabas. You guys, sijui walipatania in a dating app or nini, but Jemo akapata mbabas. So huyu mbabas, tumwite nani kwa this particular story? Huyu mbaba acha tumuite Daniel. Daniel ama Dan. So Dan ni mtu ambaye ni older, ni mbaba ako in his early 40s. Early 40s, late 40s, then about early, acha tuseme tu ako in his 40s. So Dan wakapatana na Jemo in their own private spaces. Dan akakatia Jemo, Jemo akaingia box obviously. Juu kama kawa si unajua itu tu miraz, young boys tunapenda pesa. So wakiona mtu ana flash pesa here and there, wanaingia box. Pap. Perfecto. Wacha ujinga, acha niendelee na story. Yo guy, poleni. Kwa studio tunakuwaga na watu ambao saa zingine yo, acha niendelee tu. Perfecto. So Jemo akaonekaniwa na mbaba ambaye alikuwa na take bills, alikuwa na take care of the bills hapa kule. Sometimes anampatia do ya one or two things wakimeet in some Airbnb somewhere in Roysambu. Mbaba na mkomonga yake yote anampatia good cash. So rule ya ubaba inakuanga moja. These people are so private because they are career people, they are family people. Life yao, their DL yao yote. DL ni down low queer. Ni wale people you will never know they are gay, but they are gay in private and very straight in public. That's how ndio tunaitwa DL. So they don't allow you even to take their photos. Sometimes they don't send you money na M-Pesa, you know, nini nini, for traces. So huyo mbaba alikuwa anatumia jina different, because I guess they met in a social platform or a social media platform or those Grindr or something up. So mbaba alikuwa anatumia jina different. So Jemo alikuwa anajua huyu mbaba na jina different. Yeah, like a pseudonym. But huyo mbaba akamwambia that's not my name, hii ni jina mimi hutumia. Mimi hutumia tu ya kupiga shughuli. But Dan akaambia Jemo, siku nita feel comfortable banze tukiwa closer closer tukizidi na this our amazing relationship, you'll know more about me. Jemo akamwambia ina pressure because pia Jemo alikuwa na understand, in the queer world, DL community is so huge. Design, you wouldn't out anybody until they are free ama they are actually certain that they need to be out. Umenipata? You guys, isonge mno tena sana. So for Jemo and Dan, they used to meet pale Roysambu, they komonga nini nini, mbaba na msort one or two bills. He comes back. Perfecto. So for Stano hajawahi meet mbabas wa Jemo. Hajawahi. And he wanted to, but vile nimemwambia mbaba alikuwa private, so Jemo akamwambia usijali, siku tu ata feel like to meet my besties, I'll go with you. Because bado yeye ni DL yake yote na ako so reserved. Stano akamwambia it's okay. So they would hang out. Mbaba anasort hapo bills nini nini. Mbaba alikuwa anasort Jemo fiti, and Jemo was living life, was living large in Nairobi. Unajua campus kid aki yo, he was living large yake yote. So you guys, siku zikasonga, relationship inasonga, and they are getting so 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 close, you guys. As they were getting closer, the mbaba was now opening up to Jemo. But ambaye usiambie mtoto, usiambie bestie wako, because bado I'm not that free or I'm not that out yet. So relationship hiyo ikakuwa amazing. And mbaba akaanza kushow up. Sometimes they will meet, even akaanza kuwa free. Sometimes they will go with Jemo alone kwa club or something, then it drives Jemo back to mahali wanaishi, but hakuwa anamfikisha kwa apartment, anamshukisha somewhere a few meters from the apartment, ana make sure Jemo ameingia kwa the apartment, then goes back. Relationship ikazidi mno tena sana, they became closer. And Jemo akamwambia ni aje, I don't know if maybe you'll feel comfortable for you to meet my roommate, bestie wangu manzi, tumetoana mbali na yeye, ye pia anaelewa hii story, ye ni mtu secretive, we share a lot of secrets, ni mtu hawezi toa, tumekuwa roommate for now this is second year, ni boy wangu, ni best yangu yake yote, pia yeye ni queer yo. So akaambia baba wake Dan, akaambia, it won't hurt manzi ukimeet to at least you know one person in my circle at least. Mbaba after some long consideration akasema okay. So the mbaba knew the apartment, but he never knew the house because he had never visited the house. Si yao se they live together as roommates. So you guy, nadhani Jemo was in the bathroom. So the mbaba akafika chini kwa gate. So as he was calling afunguliwe gate, si Jemo kwa bathroom. Guess nani akashika simu? Mtu alishika simu ni Stano. Mbaba huko akamwambia ni aje? Nishafika, niko chini kwa gate. Okay, Stano akamwambia it's okay. Sawa, acha tumane ufunguliwe gate. But Stano kwa akili, fuck, hii sauti na sound ya budake, lakini hayuko sure. Akasema, you know voices ziufanana after all, but hii sauti na sound ya budake. Akajiambia, you know what, let me not assume. So akaambia Jemo uko kwa bathroom, harakisha, mtu wako amefika. Jemo akaharakisha akapiga nini nini before mbaba, sija Stano alikuwa amemake sure ameambia Wochia mfungulie kwa gate. Yo, as mbaba anapanda huko kwa stairs, Jemo alikuwa amemaliza shughuli yake pale kwa bathroom, ako ready. So the mbaba walks in, akafika kwa mlango, alikuwa ameambiwa ni room namba ngapi, akaknock. Jemo goes and open. Hii ni zile type of mlango ziko na ka corridor fulani hapo kwa mlango, then ukiingia kwa living space. So mtu akiwa kwa mlango kuna ka corridor fulani, ukiwa the living space haumuoni. Yo, wa Jemo akamwagia pale kwa mlango, they kissed hapo kidogo kidogo, akamwambia welcome to this humble hood nini nini. Mbaba anamwambia oh, it's a nice house and stuff. Guess what? Vile tu mbaba wetu Dan stepped a few meters in, guess what? Anaona his loving amazing biological son in the room. I don't know if you know what this means. But ladies and gentlemen, let me educate you. Mbaba wetu Dan is the biological father of our boy Stano. Na Dan ni mbabas wa Jemo. Jemo ni bestie and roommate.
Stano, am I making sense hadi hapo? So hapa wote wameshangaa yao yote. Hey, Jemo anauliza rada, kwani mnajuana? Stano ako so speechless. Stano akakimbia kwa bed, kakaa huko, and the dad leaves. So Jemo ako confused. Jemo akafuata mbaba wake, akamfuata chini, akamuuliza rada. Huyo mbaba akamwambia, "Hey, I'll explain later, let me just go." Sawa, Jemo akamwambia, "It's okay, wewe fika alafu huo ni cool uniambie." So Jemo amerudi kwa apartment, anauliza Stano, rada, what the fuck, mbona mtu wangu anakaa alafu mna act awkward? Stano akamwambia, "Fuck, that is my biological dad, huyo ni buda yangu." Shit. Nakwambia Jemo alichanganyikiwa, you guys, kushinda hata Stano na Dan. Hey, Jemo namwambia sasa, manze, me I have no freaking idea. How did I know he was your dad, manze? How was I supposed to know he was your dad? You know, mimi ni mtu wangu, we hata that's why hajaikuwa comfortable meeting my friends. So today time nimeweza kumanage kumconvince I come through. Yo, I find out is your dad. You guys. So they talk about it and they decide any aje, we will leave this man. Jemo ka decide, hey, kani budako na ni best wangu, manze, me I'm not seeing that man again. So it takes time for Stano to gather the courage to meet his dad. So budake akampigia akamwambia, ni aje, can we meet? Stano akamwambia sawa. So they agreed to meet. After your saga they didn't meet with the dad. So they meet kwa budake. Budake akamwambia, ni aje, mimi itabidi nimekuambia tu ukweli. The reason why your mom and I left each other ni because your mom discovered I was gay tukiwa kwa relationship, so haikuweza kuwork na yo ikabidi relationship yetu imeingia mtaro. Yo, and I've always managed to, being huku kwa nini, huku kwa closets for so long. Na I really hope this doesn't change anything about me being your dad. You know, ni life na you happen. So Stano understood his dad because pia yeye ni gay, aelewa buda yake ni nini. So they talked, wakasettle their thing. Stano forgave his dad actually for sleeping with his best friend, whom pia buda yake hakuwa anajua. And right now they are in a good relationship. The secret is safe between the three of them. And ladies and gentlemen, that is how Stano found out budake is gay, you guy. By the way, ukiwa hapa, if you found out your dad is gay, what will you have done? Hey, because nikiangalia hiyo situation ni tricky, you guy. Yo, how will you even react? Eh? Yo, hii ni noma. So I'll be giving you updates of Stano na budake because we have another story coming through. But right about now, we are ending this episode from here. I'll be doing, tumefanya two, so right now tuko season 9 episode 6. Nimesema na narudia, ikifika season 10 tutaanza kucount. Tukishamaliza season 10 tunaanza kucount episode 101, 102, because right now tukiwa season 9 episode 6 inamaanisha those are more than 86 episodes. Yo, tumalize season 9, then tuingie season 10. Tukishamalizana tuna season 10, you know I've got you covered. Tunaanza episode 101. Are we together, you guys? We are on and about. Isonge vile nasonga. They call me VDJ Kevo Pondis. This is PondisPodcast, where we give you nothing but the absolute truth. I'll be coming through in a minute or so, so don't go anywhere. Iweze mno tena sana. What will you do if you discovered your dad is gay? Manze, I'm curious to know unaweza react aje. Noma sana, bin noma. So kama uko hapa, talk to me, uniambie rada ni gani. Na watu wasikiza Spotify daily, manze uniambie mtaa yako ni gani, you know where you're listening in from. Iweze mno tena sana. Perfecto, you guys, we are actually malizing this episode, episode 6 of season 9. Iweze mno tena sana. I'll be in with a few. Leo nilikuwa nimededicate this day to some people, but hao watu wamenifail, so tutawasukuma, tutaingiza tu mtaro vile inafahamu. So allow me to do this thing right now. Allow me to head straight to pale kwenye comment, not comment section, let me big up watu kadhaa on our Facebook account. Kama sijai ku big up manze pale kwenye Facebook pale maeneo, don't worry about it, nitakuwa na sukuma big up. But shout out to every person listening to us. Tuko na Gitau Berry manze, shout out to Gitau Berry, Silas Malala, Teddy Kamuthoni, Kamuthoni, Philo Philo, Smith Johnson, Clever Kansime, Brian Kabochi, Nyar Owich, James Kimata, Frederick Mwamba, Luo Boy, Dandrea Mungai and Shadrack Sugut. Shout out for being here. Manze iweze mno tena sana. Make sure you like our Facebook post. Ingia pale on my Facebook at VDJ Kevo Pondis. You know, like whatever I post, comment, share. Itaweza mno tena sana. We are out and about, kama kawa kama dawa. Playing in the background ilikuwa ngoma ya Darasa Utantoro, one of my favorite jams. Iweze mno tena sana. See you on the next episode, fam. Iweze mno tena sana, kama kawa kama dawa. They call me VDJ Kevo Pondis, aka ule boy Dufto Wizido, aka ule boy madhako alikuona against the big time crazy vibes. Iweze mno tena sana. Yo, kama kawa kama dawa. This is where we give you nothing but the absolute truth. I'm your number one host, Mindo Lebo Dufto Wizido. Mindo ule boy madhako alikuona against. VDJ Kevo Pondis is my amazing name. Kama kawa, we are out and about. See you on the next episode, fam. We are out. Hello. Check you guys, I need you people to gonga be serious this year.
Oh my God.
Mtapata kijana ako Roysambu.
Anasema ni Spotify.
Welcome to PondisPodcast.
Oh my God.
Ngoja kidogo.
You guys, we are on Spotify and on Audiomack.
My point is you can't love someone in seconds.
Mi nitakupiga hug you guy, we sit, we eat, or whatever, we have a good time.
This is PondisPodcast, where we give you nothing but the truth.
Are you looking for a platform to advertise your business or service? As one of the fastest growing podcasts around, we don't just run ads. We spread your gospel. We are looking for brands to grow with us, walk the journey with us, and reach an audience that is actually listening. To advertise your products, business, or services on this platform at an insanely friendly price, call or WhatsApp +254 103 006 263. At Pondis Media, we are committed because you deserve the best.